Oh, basi wacha tuende kupata story ya hao mabidada ambao walikuwa wanajiuza. Mmoja anaitwa Shanti, mwingine anaitwa Dima. Basi leo mara ghafla wanakuja wanapatana na mzee ambaye alikuwa ni tajiri sana. Basi na akawaambia kama anataka wapee utajiri ama wapee kiasi kikubwa cha fedha kama milioni 1 ya huko kwao Nigeria. Basi wakafahamishwa kwamba basi itabidi wamnyonye huyo baba huko nyuma, lakini hao mabidada wakakataa. Basi na ni watu ambao walikuwa wanatamaniwa na watu wengine, ingawaje walikuwa wajui story yao ambayo walikuwa wanaipitia. Basi wacha tuende kupata story yote mzima. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Utakomentisha sana sana, tufollow kama KinjaJustin TV. Kama unatufuatilia ukiwa pale TikTok, basi usisahau kupita pia YouTube ili uweze kutufuata na kuwa unapata movie zetu kwa wakati. Na kama unatufuatilia ukiwa YouTube, basi usisahau kupita pia pale TikTok, jina ni moja, Kinja Justin. Basi big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Goma, Kongo, kila mahali. Big up sana kila mahali ambapo uliko. Basi kama unaendelea kutufuatilia, basi tunawapenda sana na muendelee kutufuatilia ili muweze kututia nguvu, tukinawaletea vitu ambazo zina quality poa sana na kwa wakati ambao unaohitajika kama vile ambavyo mnataka. Basi wacha tuende kuendelea na story yetu. Basi kuna huyu dada ambaye anaenda kwa jina la Shanti. Basi alikuwa amekuja huku na mteja wake. Basi bidada ni mtu ambaye anajiuza. Basi baada ya kufika huku ni bidada ambaye huwa anaongea sana. Basi akaanza kumususia jamaa na kumfahamisha kwamba hii ni nyumba gani. Basi akaanza kumuambia kwamba ni mzee gani ambaye ako hapa nyumbani kwako, basi nataka atoke hapa ili tuweze kuenjoy. Basi akamwambia kwamba huyu ndo mdozi wangu. Basi na hii hapo hapo bidada wetu akashangaa sana kwa sababu alikuwa ategemei kama mzee ndo anaweza kuwa mwenye huu mjengo. Basi hapo hapo bidada wetu ikabidi ajishushe na aanze kuomba msamaha ili aweze kusamehewa na huyu mzee kwa sababu umalaya ndo kazi yake ambayo anayetegemea. Basi hapo hapo mzee akasema kwamba kama hii ndo kazi ambayo unaifanya, nikikuachia mjengo wangu na gari langu, basi itabidi nikufute kazi. Basi hapo hapo huyo dereva akafuta kazi na bidada wetu Shanti pia akaambiwa kwamba basi aishie na hakuna kitu ambacho atasaidiwa. Basi bidada wetu ikabidi achukue usafiri ili aweze kurudi mahali ambapo wanaishi. Basi alikuwa anaishi Uswahilini. Basi na baada ya kufikishwa alikuwa hana hata pesa kulipa nauli. Basi mtu wa bajaji akaanza kumfahamisha kwamba kama hana pesa basi itabidi aache kitu ambacho atakachoenda nacho kwa sababu hawezi kumleta huku mahali ambapo amemleta alafu akose kumlipa. Basi kwa bahati mzuri kuna bidada ambaye alikuwa jirani wa bidada wetu Shanti, basi ndo akakuja akaamua kumlipia pesa ambayo alikuwa anadaiwa. Basi hapo hapo kama ilivyo kawaida yake akaanza tena kuleta kamdomo. Basi baada ya kuingia nyumbani kwake ndo akaanza kujiuliza kwamba hii ni mkosi gani ambao amepatana nao siku ya leo. Alikuwa ameenda leo kibarua alafu hajafanya kitu chochote na hajalipwa kitu chochote. Basi movie yetu inatupeleka hadi kwa bidada mwingine ambaye anaenda kwa jina la Dima. Basi huyu Dima pia ni bidada ambaye huwa anajiuza. Basi leo alikuwa amepatana na mteja ambaye alikuwa amemwahidi kwamba baada ya kufanya naye mapenzi basi atamnunulia simu ambayo ni iPhone. Basi bidada wetu alikuwa ameshafurahi sana kwa sababu alikuwa anatamani sana kutumia iPhone. Lakini baada ya bidada wetu, baada ya jamaa kwenda kuoga, basi akapata bidada wetu alikuwa ameshalala. Basi ikabidi afanye kitu ambacho walikuwa wanafaa kufanya, lakini kwa bahati mbaya kumlipa bidada wetu kitu chochote na kumwachia hata shilingi moja. Basi na baadaye wahudumu wa hoteli ndio wakakuja kumwamsha bidada wetu na kumfahamisha kwamba basi mtu ambaye walikuwa na yeye ameshaenda, basi na yeye ndo mtu ambaye anafaa kulipa kila kitu ambacho alikitumia jana na kulipa hata hiyo room. Basi bidada wetu akashangaa sana kwa sababu alikuwa ategemei kama huyo mteja wake anaweza mfanyia kitu kama hicho. Basi baadaye akafahamishwa kwamba yeye ndo anafaa kulipa. Bidada wetu alikuwa haamini kwa sababu alikuwa hana hata shilingi moja. Basi baadaye akarudi nyumbani kwake, basi na akakutana kwamba huku walikuwa wanamsusa na kumwambia kwamba anafaa kutoa mchango fulani ya hapa nyumbani kwao, lakini akasema kwamba yeye hana kitu chochote na business ambayo wanafanya haijamuingizia kitu chochote. Basi walikuwa wanamuongea vibaya kwa sababu wanajua kazi ambazo huwa anazifanya. Basi huku kwa bidada wetu Shanti alikuwa amekuja kuangalia gari ya kukodisha, alikuwa anataka apewe gari ili aende atambe nayo mtaani, lakini siku ya leo kwa bahati mbaya akanyimwa gari na akafahamishwa kwamba hawezi pewa gari bila kiwango chochote cha pesa. Basi huku upande kwa bidada wetu Dima pia alikuwa anashangaa kwa sababu leo ametumiwa vibaya na hajapewa kitu chochote. Basi alikuwa ameahidiwa kwamba atapewa iPhone, lakini hakuna kitu chochote ambacho amepewa, ukizingatia kwamba simu yake ni simu ambayo ilikuwa inamsumbua. Basi baadaye jirani yake akakuja kumfahamisha kwamba kuna mchezo ambao wanataka kuwa na ucheza, basi watakuwa wanampea bidada yetu Dima pesa ili aweze kuweka. Basi akakubali kwa sababu yeye pia alikuwa na mchongo wake ambao alikuwa anataka kuufanya. Basi baadaye bidada wetu Shanti alikuwa anajiandaa kwenda mahali, lakini kuna bidada ambaye alikuwa anamzingua. Basi ukizingatia kwamba bidada wetu ni mtu ambaye ako na mdomo sana na wigi ambalo alikuwa amevaa alikuwa lake, basi akaibishwa na kuchukuliwa hilo wigi. Huku upande wa pili kwa bidada wetu Dima, yeye walikuwa wameshaanza kumpea hiyo pesa ya mchezo. Basi yeye akachukua hizo pesa na kuanza kuhesabu ili aone kama zinatosha iPhone 15, kwa sababu ndio simu ambayo alikuwa anataka kuinunua. Basi baadaye ya bidada wetu kufanya mahesabu zake akajiambia kwamba ataenda kununua hiyo simu. Basi huku upande wa pili kwa bidada wetu Shanti pia alikuwa amepatana na mteja ambaye alikuwa anakaa mtu ambaye ako na pesa zake. Basi bidada wetu akaanza kujiambia kwamba basi itabidi leo amgonge huyo mteja wake ili aweze kuenda na pesa zake. Basi na bidada wetu wakati alikuwa anakula akajifanya kwamba hataki kukula, lakini akamuita mhudumu na kumfahamisha kwamba anataka amfungie hiyo chakula ili ataenda kukulia na huko mbele. Basi baada ya kurudi nyumbani kwake akaanza kuona hiyo chakula ambayo alikuwa anakula, alikuwa anafikiria kwamba atamchukua huyo mtu pesa, lakini kwa bahati mbaya tena hakufanikiwa kupata kitu chochote. Basi baadaye akakuja kusumbuliwa huku upande wa pili kwa bidada wetu Dima, yeye alifanikiwa kuchukua iPhone ambayo alikuwa anataka, lakini hakufanikiwa kupata 15. Basi alifanikiwa kupata tu iPhone ya kawaida, ingawaje haikukuwa 15. Basi baadaye watu ambao walikuwa wanawekeza pesa kwake wakakuja kumwangalia ili aweze kuwapea pesa zao. Basi wakakutana bidada wetu kwamba alikuwa ana hizo pesa, basi kabidi waende wamchukulie serikali ilikuje kupambana naye. Basi wakaenda wakachukua, lakini baada ya kuchukua bidada wetu hakurudisha hizo pesa kwa sababu alikuwa ameshatumia. Basi huku upande wa pili kwa bidada wetu Shanti pia leo alikuwa na mteja ambaye alikuwa amekuja kumwangalia. Basi akamfahamisha kwamba leo nataka unipee kidogo kwa sababu bibi yangu alienda nyumbani na watoto zake, basi nataka leo at least ukuje unipee kwa sababu bibi yangu alitravel pamoja na watoto, basi sina mtu wa kumaliza vitu zangu. Basi bidada wetu akamfahamisha kwamba hizo pesa ambazo unanipea ni pesa kidogo. Basi na bidada wetu akamwangia maji ambayo ilikuwa na nguo zake za ndani. Basi huyu jamaa ndo akaanza kuangalia, basi anashindwa kwa nini, kwani kosa lake ni gani hadi amwagiwe hayo maji. Lakini huku upande wa pili kwa bidada wetu Shanti leo alikuwa anajaribu kuandikia wateja wake ili aone kama anaweza pata kitu chochote kwa sababu alikuwa hana pesa. Basi baadaye bidada wetu akafunga safari. Huku upande wa pili bidada wetu Dima pia alikuwa anategea watu. Basi kuna mtu ambaye akakuja na gari na akamwangalia bidada wetu Dima na akavutiwa naye, basi akaanza kumuongelesha, akamwambia kwamba bidada wetu apande ndani ili aweze kumuzogesha. Basi bidada wetu Dima akaanza kujiambia kwamba at least leo ameangukia mtu ambaye ako na pesa zake. Basi kumbe huyu jamaa pia akaanza kumtegea bidada wetu kwa sababu pia yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kitu chochote. Basi bidada wetu Dima anajiambia kwamba anataka kumuibia, lakini huyu jamaa pia alikuwa anapiga mahesabu zake kwa sababu wakati walikuwa wanaongea na bidada wetu Dima, basi akajisifia sana na kumfahamisha huyu jamaa kwamba ako na pesa zake ambazo si za kawaida. Basi huyu jamaa pia akamwambia kwamba pia yeye ako na pesa zake ambazo anataka waende watumie na bidada wetu. Basi huku upande wa pili kwa bidada wetu Shanti alikuwa amekuja kukaa kwenye hoteli za kifahari ili akuje kuangalia kama anaweza pata watu ambao wako na pesa zake waweze kumwangalia ili aweze kufanyikiwa kimaisha, lakini kwa bahati mbaya hakuna mtu ambaye alimwangalia. Basi wakati alimaliza kutumia, basi mhudumu akakuja kumfahamisha kwamba wanataka kufunga, bidada wetu inafaa alipe, lakini wakati alipeana kadi yake ya bank haikufanya kitu chochote. Basi wakati wa kuona bidada wetu ana kitu chochote, basi kabidi yeye ndo afanye usafi wa huku kwenye hoteli. Basi huku upande wa pili bidada wetu Dima yeye wakati alienda na huyo mteja wake ambaye alikuwa anafikiria kwamba ako na pesa, ambaye alikuwa anafikiria kwamba atamuibia, lakini kwa bahati mbaya jamaa pia alimtumia bidada wetu hadi akamuibia simu yake ambayo alikuwa amenunua, simu ambayo ilikuwa haijakaa sana. Basi bidada wetu ni simu ambayo alikuwa ametumia hizo pesa za mchezo ili aweze kununua hiyo simu, lakini huyo jamaa pia amechukua na ameenda na hiyo simu na amelala na bidada wetu bila kumpea kitu chochote. Basi bidada wetu wakati aliamka ndo akaanza kushangaa kwamba simu yake imeenda wapi na kila kitu ambacho alikuwa nacho. Basi wakati alirudi nyumbani kwake, bidada wetu akashangaa sana na kuanza kulia kwa sababu anajiona kwamba ni mtu mwenye Bahati mbaya kwa sababu alikuwa amenunua simu na mtu ambaye alikuwa ameenda naye akifikiria kwamba ni mtu ambaye ako na pesa zake atamsaidia, pila yeye ameweza kumdanganya na kumuibia. Basi huku upande wa pili kwa bidada yetu Shanti pia alikuwa pia anapiga kelele kwa sababu kila kitu ambacho anachojaribu kufanya huwa akiendi. Basi bidada yetu pia alikuwa analia sana, lakini siku ya kesho akasema kwamba ataenda achukue gari ya kukopa ili aweze kutishia wanaume na apate wanaume ambao wako na pesa zao. Basi siku ya kesho akaenda kutafuta gari, basi na mwenye gari akampea gari, lakini bidada yetu alikuwa na pesa za kulipia hiyo gari kwa siku mingi kwa sababu ni mtu ambaye hana kitu. Basi wakati alifika mtaani kwao, watu wakaanza kushangaa kwamba huyu ni Shanti ndo mtu ambaye anaendesha hii gari ya kifahari hivi, so bidada wetu atakuwa amefanikiwa kimaisha. Ingawaje ni gari ambayo bidada wetu alikuwa amekodisha, lakini alikuwa anatambia watu sana huku mtaani ili waweze kuona kwamba yeye ni mtu wa nguvu. Basi kila watu ambao walikuwa wanamdharau wakaanza kuona kwamba ni mtu wa nguvu kwa sababu alikuwa anaendesha gari la kifahari sana. Basi na wakati leo alikuwa anaenda hapa supermarket, basi bidada wetu Dima pia alikuwa anapita hapa, basi akamwona bidada wetu Shanti na kuanza kujiambia kwamba haya ndio maisha ambayo pia alikuwa anatamani kuishi, kwa sababu huyo ni mwanamke kama yeye, lakini anaendesha gari la kifahari. Basi bidada wetu akaanza kuingia na tamaa ya kuishi maisha kama ya bidada wetu Shanti. Basi angekuwa anajua maisha ambayo huyo bidada pia anayapitia, basi hangetamani kuishi maisha ambayo huyo bidada alikuwa anayapitia. Basi akamtegea hadi wakati bidada wetu alikuwa anatoka hapo supermarket, basi akakuja kumwambia kwamba alikuwa anatamani waongee kidogo. Basi bidada wetu na hiyo maringo yote, basi akamwambia enda uingie hapo ndani ili tuweze kuongea. Basi bidada wetu Dima akaanza kumwambia kwamba yeye pia huwa anatamani kuishi maisha kama yale ambayo bidada wetu anayoyaishi. Basi akamfahamisha kwamba usijali kama unatamani kuishi maisha ya kama hii yangu, basi ni maisha ambayo si magumu sana, wewe chukua namba yangu basi na utanitafuta. Basi bidada wetu akachukua namba na baadaye akaenda. Basi wakati alikuwa anaenda akaanza kusmile na kujiambia kwamba leo amefanikiwa kuchukua namba ya mtu ambaye ako na pesa zake. Basi alikuwa haamini kama ni yeye. Basi wakati alimpigia kwao nyumbani walikuwa wamempigia na kumfahamisha kwamba basi wanataka pesa kwa sababu babake alikuwa mgonjwa. Basi bidada wetu kila jitihada ambazo alikuwa anafanya zilikuwa haziendi. Basi na siku ya leo Shanti pia wakati alikuwa anaenda, mwenye gari akakuja kuichukua kwa sababu bidada wetu alikuwa hajalipia gari kwa siku ambazo alikuwa amekaa nazo. Basi wakakuja wakachukua gari na baadaye bidada wetu akakuja kutafuta nyumba kwa sababu mahali ambapo alikuwa anaishi alikuwa ameshaanza kusumbuliwa kwa sababu ya kodi. Basi na wakati walikuwa anaonyeshwa chumba, basi akaanza kuweka maringo kwamba yeye hataki kuchukua hilo chumba kwa sababu mahali ambapo iko haiendani na yeye. Basi hapo hapo Shanti Dima pia akakuja kwa sababu mahali ambapo alikuwa ameenda kutafuta nyumba ni mtaa ambao bidada wetu Dima alikuwa anaishi. Basi Dima ndo akashindwa kuamini kwamba huyu ndo mtu ambaye alikuwa anafikiria ni tajiri, kumbe pia yeye maisha ambayo anayoyaishi ni maisha magumu kama yake. Basi bidada wetu Dima ndo hakuamini. Huku upande wa pili Shanti pia alikuwa anashangaa. Basi hapo hapo Dima akampigia, basi na ikabidi wapatane. Alafu bidada wetu akaelezea na kila mtu story yake na maisha ambayo anayoyapitia. Basi wakaona kwamba maisha yao ni maisha ambayo inaendana sana. Basi ikabidi wajiambie kwamba basi itabidi waanze kuishi pamoja ili waweze kupambana pamoja. Basi baada ya miezi kadhaa kupita, basi tunaona kwamba walikuwa wameshajipata na walikuwa wameshaanza ishi kwenye apartment kama vile ambavyo ilikuwa ndoto yao. Basi hapa walikuwa wameshakuwa watu wa kudili na watu wenye pesa zao ili waweze kujikizi kimaisha. Basi at least sasa maisha yao si kama yale ya kitambo. Sasa wanaishi kwenye apartment, maisha ambayo bidada wetu Ndima alikuwa anayatamani. Basi wakakuwa wanaenda kufanya jogging asubuhi ili waweze kuona watu ambao wako na pesa zao ili waweze kuwavizia na kuwaingiza box waone kama wanaweza pata riziki kupitia hao watu. Basi leo wakati walikuwa wanafanya zoezi, kuna huyo jamaa ambaye alikuwa amewaona, basi akakuja akawasalimia akawaambia jina lake kwamba jina ambalo anaita. Basi wao pia wakajitambulisha kwa huyo jamaa, baadaye wakabadilishana namba, wakaambiana kwamba watatafutana baadaye. Basi hawa wadada ni watu ambao huwa wakikuangalia kama uko na pesa zako, basi wanatafuta mitego ili waweze kukupata, waweze kukutumia. Basi huku upande wa pili kwa bidada yetu Shanti, huyo mtu ambaye alikuwa anampea gari, basi leo alikuwa amekuja kuwatembelea, akuje Kuona mahali ambapo bidada wetu anaishi. Basi bidada wetu akamwambia kwamba hataki akae hapa sana kwa sababu akona rafiki yake ambaye anakaa hapa na yeye. Basi bidada wetu akamwambia itabidi aende kwa sababu mtu ambaye wanakaa na yeye hapa ni rafiki yake, basi na hawezi taka awapate hapa. Basi wakati bidada wetu alirudi kwenda kumpata bidada wetu Dima, ni mtu ambaye huwa analala sana na wakati analala huwa anajisahau. Basi ukizingatia kwamba walipeananga stori zao za kitambo, basi hapa ndio bidada wetu akajua ni kwa nini huyu bidada wetu Ndima huwa anatumiwa baadaye anakosa kulipwa ama kupewa kitu ambacho walikuwa wameahidiana, kwa sababu ni mtu ambaye akianza kulala huwa haamki. Basi na wakati aliamka bidada wetu Shanti akaanza kumchana live na kumwambia kwamba wewe nimeshajua kisa ambacho kinachofanya unatumiwa, kwa sababu ni mtu ambaye ukilala basi huwa unalala mazima. Basi bidada wetu hiyo siku ikapita, na baadaye bidada wetu Ndima akapata mteja ambaye alikuwa ni mzee ambaye alikuwa na mke wake, lakini mzee ni mtu ambaye ni tajiri, basi na tabia zake ni za ovyo. Wakati bidada wetu alifika akaambiwa kwamba apige magoti, basi na huyo mzee ambaye ni tajiri akaenda akamuelekezea sehemu zake za nyuma na kumfahamisha kwamba mke wake ndo akaanza kumwambia bidada wetu Ndima kwamba kama unataka tukupee pesa ambazo ni kiwango kikubwa ambacho kinaweza kusaidia, basi itabidi umnyonye utoe hiyo trouser. Basi na baada ya kutoa hiyo trouser unyonye mume wangu sehemu zake za siri. Basi bidada wetu ndo akashangaa kwamba mimi ni mnyonye sehemu zake za siri na hizi miaka zake ni mtu ambaye miaka zimeenda, lakini huyo mama akamfahamisha kwamba ukikubali kufanya hicho kitu kumnyonya huko nyuma, basi tutakupea kama ewe milioni 1 ya hapa. Basi baada ya bidada wetu kusikia hivyo akamwambia huyo mama kwamba ingawaje maisha ni magumu, basi yeye hawezi fanya kitu ambacho wanatamani afanye. Basi bidada wetu akafunga safari na kurudi zake nyumbani. Basi wakati Shanti alirudi, kwa sababu pia alikuwa ameenda kupatana na mteja, basi bidada wetu ndo akaanza kumfahamisha kwamba kule mahali ambapo nilikuwa nimeenda nimefahamishwa kwamba nikitaka nipewe milioni 1 basi itabidi nimemnyonya huyo mbaba sehemu zake za siri. Basi Shanti pia akamwambia bidada wetu. Baada ya bidada wetu kumuelezea, Shanti akasmile na kumfahamisha kwamba ingawaje ni pesa tunatafuta, lakini hicho kitu mimi siwezi fanya. Basi Dima akamfahamisha hivyo Shanti. Shanti baada ya kufahamishwa, yeye pia akasema kwamba alikuwa ameenda kupatana na mteja, lakini huyo mteja ni kama ameposti video zao ambazo walikuwa wanafanya na yeye mapenzi. Basi ni watu ambao wanapitia maisha ambayo ni magumu sana, lakini wakati wanapatana na watu nje ni watu ambao wao wanaonyesha kwamba maisha yao ni mazuri. Basi na wadada wengine wao wanaona kwamba hawa ni mfano ambao wanafaa kuiga, kwa sababu ni wadada ambao wanaishi kwenye apartment ambayo ni kubwa na huwa hawajaisikia skendo zozote kuwahusu. Basi ni watu ambao huwa wanatamaniwa na watu wengine, ingawaje hawajui maisha ambao wao wanayaishi hapo ndani. Basi baadaye dada wetu Shanti pamoja na Dima wakaenda kuangalia mahali ambapo huwa wanauza wigi. Basi wakaanza kujaribu mawigi kadhaa kadhaa, lakini wakati huyo mhudumu alipata customer, basi dada wetu Shanti pamoja na Dima wakaanza kuchukua wigi na kuweka, lakini kwa bahati mbaya wakashikwa, na baada ya kushikwa wakaanza kurekodiwa na kupostiwa kila mahali. Basi baada ya kupostiwa kila mahali wakajulikana kwamba wao ni wezi. Basi na watu wote wakaanza kujua kwamba kitu ambacho kinachowaweka mjini ni wezi. Basi wakati walirudi walilaumiana sana, kwa sababu kila mtu alikuwa anamwambia mwenzake kwamba yeye ndio mtu ambaye alileta hiyo idea. Basi kila kitu ambacho wao wanakifanya huwa hakiendi. Basi wakakaa watu wenye kulaumiana sana na kuona kwamba kila mtu ndio mtu ambaye anayemuingiza mwingine kwenye skendo mbaya. Basi na leo wakati walipatana na hao wasichana ambao walikuwa wanawatamania kuishi maisha kama yao, basi wakaanza kuwaringia na kuwafahamisha kwamba nyinyi hatuwezi tamani kuwa kama nyinyi, kwa sababu maisha ambayo mnayoyaishi ni ya wizi, na sisi hatuwezi tamani kuwa kama wezi. Basi wakati walirudi, dada wetu Shanti ndio mtu ambaye alikuwa haamini, kwa sababu maisha ambayo wanayoyaishi ni maisha ambayo hawatamani kuishi. Basi leo alikuwa amepigiwa kwamba ako na mteja. Basi dada wetu Ndima akamwambia kwamba kama uko na mteja basi uende salama, na wakati utarudi basi usahau kurudi na kitu ambacho tutakacho kula. Basi dada wetu akaenda kupatana na mtu ambaye alikuwa ni mteja wake. Basi na wakati alienda akapata kwamba ilikuwa ni mama ambaye alikuwa anataka waweze kufanya na mdada wetu mapenzi. Basi wakati alifika, huyo mama akamkaribia na kumfahamisha kwamba mimi nitakulipa kiwango cha pesa ambacho unataka, lakini nataka utoe nguo zako na uende ulale hapo kwenye kitanda tuanze kufanya na wewe mapenzi. Lakini mdada wetu akakataa na kurudi nyumbani haraka sana, kwa sababu Tokea anaanza kufanya hizo mambo zake alikuwa hajawahi kupatana na mtu ambaye ni mama na kumfahamisha kwamba wafanye na yeye kitu chochote. Basi huku upande wa pili kwa dada yetu Ndima, ye kuna mtu ambaye alikuwa anamshobokea na kumfahamisha kwamba anampenda, lakini ingawaje bidada wetu bado alikuwa hajamfungukia. Basi wakati alirudi akapatana na Ndima na kumfahamisha kwamba kule mahali ambapo nilikuwa nimeenda nimepatana na mama ambaye yeye alikuwa anatamani kwamba tufanye na yeye mapenzi. Basi wakati alirudi, kabla hajaongea kitu chochote, akaanza kukula kwanza ili aweze kumpea dada yetu Ndima story yote kama vile ambavyo ilivyokuwa. Basi Ndima ndo alikuwa anashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Basi ndo akaanza kumfahamisha mahali ambapo nilikuwa nimeenda nimepatana na mama ambaye alikuwa ananiambia kwamba anataka tuanze kufanya naye mapenzi. Basi wakaanza kuona kwamba haya maisha ambayo wanayoyapitia ni magumu sana na ni maisha ambayo hawayawezi. Basi bidada wetu Ndima yeye aliendelea bado kupatana na jamaa ambaye alikuwa anampenda. Basi jamaa anamwambia kwamba akipata opportunity ya kuwa naye basi atamuonesha ni jinsi gani ambavyo anavyompenda. Basi huyu jamaa pia kumbe pia yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na siri zake ambazo alikuwa anazificha. Basi wakati bidada wetu alikuwa anatafuta kumuibia pia, bidada wetu kwa bahati mbaya akakutana na vitu ambazo jamaa wetu alikuwa ameziweka kwenye kabati lake. Kumbe ni mtu ambaye alikuwa anatumia pia vitu za ushirikina ili kuweza kupata pesa. Basi bidada wetu akakimbia na kurudi nyumbani. Huku upande wa pili kwa bidada wetu Shanti pia alikuwa amekuja kupatana na mteja mwingine. Basi wakati walipatana na huyo mteja, kumbe pia ni mtu ambaye alikuwa ameoa. Basi wakati jamaa wetu alienda kushika simu, basi hapo hapo mke wa huyo jamaa akakuja na kumtishia bidada wetu na kumfahamisha kwamba huyo mtu ambaye amekuja kupatana na yeye ni mume wake. Basi na kama hataki afanyiwe kitu chochote kibaya, basi itabidi aache kufuatana na mume wake kwa sababu atakuja mfanyie kitu ambacho atashindwa kuamini. Basi na alikuwa ametembea na mabouncer, na hapo hapo wakaanza kumtisha bidada wetu na kumfahamisha kwamba siku nyingine wakimpata watamfanyia kitu mbaya. Basi na gari ambalo alikuwa amepewa na huyo mbaba ikakuja kuchukuliwa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ameshaoa. Basi baadaye bidada wetu Shanti pamoja na Dima wakakaa na kuanza kujadiliana kufahamisha kwamba Dima alikuwa ameshaamua kurudi zake nyumbani kwa sababu maisha ambayo alikuwa ameyapitia yeye alikuwa ameshaanza kumshinda. Basi Shanti akamsihi na kumfahamisha kwamba watatafuta njia nyingine ya kuweza kupambana ili waweze kupata kitu ambacho kitakachowasaidia. Basi akajaribu kuongea na Ndima, basi na Neema baadaye akakubali. Basi na ikabidi waanze kufanya mchakati ya kufanya kazi nyingine ambazo zitakazowapea riziki, ni kazi ambazo ni za halali kabisa, ambazo si za kujiuza. Basi baadaye wakaanza kuzunguka kupea watu kadi zao na kuwafahamisha kwamba kuna biashara ambayo wanaanzisha, basi na wanataka watu wawasapoti. Basi walikuwa wanazunguka kila mahali ili at least waweze kupata kitu ambacho kitakacho wasaidia pia na kuwaikizi kimaisha. Basi baada ya miezi kadhaa kupita, walikuwa wameshakuwa madalali, basi na walikuwa wameshakuwa na maisha mazuri. Basi walikuwa wameshaanza kupata madili ambazo ni za kawaida, ni watu ambao walikuwa wameshaanza kuaminika kwa sababu ukizingatia ni watu ambao walikuwa wanajulikana sana kwa sababu ya hizo kazi zao za kujiuza. Basi na hii ndio itakuwa mwisho ya hii movie yetu. Basi usisahau kushare, kusubscribe na comment. Basi tupatane next. Ciao.